Diwani, karibu sana.
Shukran sana. Nimefurahi leo kujumuika nanyi kwenye Baraza Mseto.
Januari 31 taamua. Sisi tuenda moja kwa moja. Kwa nini iwe hivyo?
Kwa nini iwe hivyo? Imetokana na msingi wa maswali ambayo tangu jana yamekuwa akiulizwa. Imeulizwa itakuwaje ukimpigia simu alafu asipokee?
Sitapokea pia simu yake.
Likaulizwa tena itakuwaje ukamtumia message alafu ika blue tick na usione reply yake.
Unataka kujibu nini tena hapo?
Nitamblue tick na sintampa majibu.
Umejikakamua huko ulipo, umejitutumua, umehangaika, ukasema kuna kajizawadi umpelekee, alafu umempelekea ukatoka sio teke pasi na kusema asante.
Anakapiga teke.
Tumeachana. Sipendi mambo mengi.
Sasa haya yote yanatengeneza swali mama linalouliza, baada ya hapo sasa maisha yataendaje? Maisha yatakuwaje kama kila linalojaribiwa kufanya linashindikana, halizai matunda?
Linashindikana.
Kwa hiyo tukasema wakati watu wakitafakari juu ya maswali hayo ambayo tuko nayo kwenye maisha yetu ya kila siku, leo Januari 31 itaamua. Na itaamua kuonesha mustakabali ama mwelekeo wa majibu ni yapi kwenye kila swali ama kwenye maswali yote kwa pamoja. Sote tunafahamu huko nyuma kidogo, kunako kwenye karne ya 5 paliwahi kuwa na kiongozi mfalme aliyekuwa anaitwa mfalme, naonyesha kidogo kwenye historia, mfalme alikuwa anaitwa Claudius wa pili.
Ndio. Sawa. Okay.
Huyu bwana alikuwa akiongoza kule Roma, na yeye tunajua falme yoyote mahala popote penye utawala panakuwa na jeshi. Sasa kwenye jeshi lake yeye alikuwa anaamini kwamba kama mwanaume ataoa basi hawezi kuwa ngangari, hawezi kuwa imara.
Sawa.
Kwa hiyo akakataza, akapiga marufuku kusema kwamba hapana mtu kuoa. Wakati huo huo kulikuwa na padri wa kanisa Katoliki aliyefahamika kwa jina la Valentino.
Okay.
Yeye akasema ukitazama historia ya mwanadamu namna ilivyo, tunaunganishwa ke na me kuwa kitu kimoja. Sio umeona bwana, alimuumba Adamu kisha akamuumba Eva. Kwa siri siri akaanza kufungisha watu ndoa. Na wakati fulani zikamfikia taarifa mfalme kwamba bwana, licha ya tamko lako kuna jamaa huko yeye
Kuna ndoa zipo.
Afanya mambo.
anafanya mambo. Akasema nani huyu kwenye falme yangu atokee mtu kupinga amri yangu? Kilivyotokea hivyo, yule bwana akakamatwa. Sasa hapa kuna hadithi mbili.
Okay.
Kuna hadithi moja inasema alivyokamatwa, baada ya hapo watu wakaanza kuyaenzi yale mapendo. Na kuna hadithi nyingine inasema wakati akiwa gerezani alimwandikia barua msichana mmoja, wakati anahitimisha alisema wako Valentino. Kutokea hapo baada ya yeye kuuawa, watu wakasema kwa mchango wake wa kutaka kuunganisha watu kwa pamoja, kutengeneza kitu kimoja, basi kuna haja ya kumkumbuka, kumwenzi.
Okay, kumwenzi.
Watu wakasema tunamuenzi vipi? Asema kwa kuwa aliuawa tarehe 14, basi kila linapofika tarehe 14 tumkumbuke wa pili.
Ya mwezi? Okay.
Kumkumbuka kwa mapendo. Kumkumbuka kwa mapendo. Kwa nimeanza historia mbali sana.
Sawa.
Maswali haya yote yalikuwa yamejikita kwenye swala zima la upendo.
Okay.
Inawezekana vipi mtu unayempenda ayafanye hayo yote alafu wewe uone kama hajafanya chochote? Sasa lazima pawe pana mahala pana wakutanisha. Upendo uko namna nyingi. Biblia inazungumza upendo, Qur'ani inazungumza upendo. Vyote hivi vinazungumza upendo. Na namna ya kuutafsiri upendo ni tata sana.
Upendo una maana nyingi sana, lakini tunaweza tukatosheka tu kwamba upendo ni zile hisia za ndani za mtu.
Yes.
Kupenda mtu, kupenda kitu.
Sahihi.
Upendo hautoki mdomoni, upendo unatoka ndani.
Yeah.
Ndio maana mtu anapokosa upendo anaumia. Ndio maana hata maswali yetu ama maswali ya wengi, inakuwaje ikiwa hivi, inakuwaje ikiwa hivi, maana yake ndani yake kunatengeneza sonono, kwa sababu kuna upendo katikati yake, ambao upendo msingi wake mkubwa ni hisia.
Okay.
Kwa hivyo ikawa hivyo, kila tarehe 14 inaadhimishwa siku ya wapenda nao, Valentine.
Wapenda nao. Valentine.
Msingi wake ukiwa huko kwa Padri Valentino, ambaye baadaye historia inatueleza alikuja kuwa mtakatifu.
Valentino.
Kwa hiyo historia wakati mwingine ama historia kwa upande mwingine inaeleza, inamtaja kama Mtakatifu Valentino.
Okay.
Kwa hiyo watu wakawa wanasherehekea hivyo. Lakini watu wakajiuliza kama upendo ni hisia za ndani, kama padri ama Mtakatifu Valentino alikuwa akiunganisha watu kwenye ndoa na hivi, watu hapo hutengeneza familia. Lakini kilichokuwa kinatafutwa si mapendo ya ngono, si mapendo ya kuzini.
Ndio.
Maana watu wanafasiri tofauti. Watu wanafasiri mapendo ni kama kuzini, lakini ama ngono.
Ni hilo.
Mapendo ni ama uasherati.
Ama uasherati.
Ndipo watu wakakaa wakasema, hamkumuelewa bwana Valentino, kuna zaidi ya hapo.
Sawa.
Okay.
Yeye alikuwa akiwaunganisha watu na kutengeneza ndoa, kutengeneza mahusiano, lakini hapo kuna zaidi ya hivyo. Upendo baina yako na mama, hizo ni hisia zilizokopo ndani, ni upendo. Upendo kwa kwako na kaka yako, upendo kwenye kile kitu unachokihurumia, upendo unagusa watu wengi sana.
Okay.
Kwa hivyo kutokea hapo ikawa si tu siku ya kusherekea mapendo kwa maana ya wapendanao wanandoa, lakini ya Kahama kueleza hisia ulizonazo baina yako na mtu, baina yako
Yeah, hii
Mwingine.
na kitu. Ndivyo hapo watu wakawa wanafanya mambo kadha. Wapo ambao wanafanya matendo ya huruma kama kuonesha upendo. Wapo ambao wanawapelekea watu zawadi kuonesha upendo. Wapo ambao wanafanya mambo kadha wa kadha, alimradi tu wanaonesha upendo. Sisi Gold FM kwa miaka mitatu mfululizo tumekuwa nasi tukiungana na jamii ama na dunia kuadhimisha ama kuchagiza ama kuieleza dunia umuhimu wa upendo ama umuhimu wa mapendo. Na tumekuwa tukifanya hivi kwa mwamvuli wa tukio kubwa, mwamvuli wa jambo letu kubwa ambalo si geni masikioni mwa watu, ambalo sote tunalifahamu, linaitwa Huba Sukari.
Okay. Ba sukari.
Kwa hivyo maudhui yatabadilika na tutakuwa pia tunawakaribisha watu kueleza upendo. Kwa ufupi sana, kuna mengi sana ya kuyazungumza, lakini sisi tutatumika kama daraja la kuwaunganisha watu.
Yes, tutaendelea kuyazungumza.
Yawezekana ulimkosea mama yako, kwenye kipindi hiki tunakukaribisha uzungumze na mama yako. Inawezekana kumfikia hauwezi. Inawezekana mdomo wako umejaa zege. Inawezekana mdomo wako umejaa maji kama samaki. Sisi tunakukaribisha ueleze hisia zako kwa mtu unayempenda. Na msimu huu tunasema tuna connect mapendo.
Tuna connect mapendo.
Connect Mapendo. Nukta ambayo tuishie nayo Gold FM.